Tunaanza na mamlaka ya mapato nchini TRA. Habari mtazamaji, karibu katika habari za uchumi na biashara, na tunaelezwa kwamba mamlaka ya mapato nchini TRA katika kipindi cha mwezi Julai mwaka huu imekusanya shilingi trilioni 1.055 sawa na ongezeko la asilimia 15.43 ya makusanyo ya shilingi bilioni 914 yaliyofanyika katika mwezi kama huo mwaka jana. Akitoa taarifa ya makusanyo ya mwezi Julai, mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi wa TRA Richard Kayombo amesema TRA ililenga kukusanya mwezi huo shilingi trilioni 1.105, lakini fedha zilizokusanywa ni shilingi trilioni 1.055. Amesema TRA imejiwekea mikakati ya ukusanyaji wa mapato kwenye vyanzo mbalimbali vilivyoainishwa katika bajeti ya serikali ya mwaka 2016-17 ili kufikia lengo la kukusanya shilingi trilioni 15.1 katika mwaka huu wa fedha.
Kwani tunaanza mwaka wa fedha, tumejipanga pia kuweka mikakati mbalimbali ya kuweza kukusanya mapato zaidi, ikiwemo biashara moja moja kwa kusajili wale wanaostahili kusajiliwa, lakini vile vile kuhakikisha kwamba wanatambua mabadiliko ya sheria na taratibu mbalimbali za ulipaji wa kodi ili waweze kulipa kodi kwa wakati na inavyostahili. Lakini jambo lingine ni kuhakikisha kwamba wale ambao wanapangisha na wanaopangishwa kwenye nyumba wanalipa kodi inayostahili kwa mujibu wa sheria.